Hata hii huduma ambayo tunaifanya ya kurukaruka na kucheza si chochote. Kitu ni kumgusa Mungu. Haujui ya kwamba hata shetani pia alikuwa mwalimu kule, na kwa sababu ya kiburi chake akafanya nini? Akarushwa hapa duniani. Kwa hivyo wewe kucheza cheza na kuruka, my friend, usimpatie kama sababu. Mguse Mungu abadilishe hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ilikuwa inaweza kuchukua kama mwaka ukafunga kaharusi karibia 6. Siku hizi ni harusi moja ama mbili. Wajua mchungaji ni kwa sababu gani? Vijana hawana sababu ya kuoa, maana kile kitu ambacho akikipata katika ndoa anakipata hata wakati hajaingia kwa ndoa. Kwa hivyo ninyi ambao mnasubiri pilau kanisani mtasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anaenda, utavunjika sana huo moyo. Anaenda kwa mchumba wake, anaenda anampigia deki, anaenda anampigia, anaenda anamfanyia hivi na hivi. Huyo mtu atakuwa na haja ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hautaki tena, mnaenda kugawanyiwa kitu sijui ni anointing oil, hata wajifuliza, hata unaomba hivyo. Huo ni uvivu. Umefungua biashara yako, badala umwalike Mungu ya kwamba Mungu nakabidhi biashara hii mikononi mwako, atulipewa anointing oil na mtu huko akiwapuliza kwa hiyo duka, hata hiyo ndio wateja watakuja. Sikia nikwambie, achana na mambo ya anointing oil, mtafute mwenye kuleta hiyo anointing oil. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka hapa itabidi niwe na escort mpaka barabarani kwa sababu
Jali ipo ipo escort.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hezekia alimwambia Mungu, angalia Bwana, nimefanya kazi yako kwa uaminifu, nimefanya haya mambo haya kwa uaminifu mbeleni kwako. Na Mungu alipoangalia rekodi kweli aliona ni kweli anastahili kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wakufa tu, hakuna kitu cha kumwonyesha Mungu. Halo? Hata malaika wakienda kwa Mungu akisema huyu mtumishi Bwana anaugua, Bwana ataangalia alafu atasema kama kuna kitu kingine cha kuniambia niambie, lakini kama ni huyu, huyu ni wakufa tu. Hakuna kitu cha kunionyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe.